Jambo wapenzi watazamaji wa Ngochi TV, mimi ni Cecile Kandolo. Katika siku ya leo tumepata nafasi ya kutembelea katika mji wa Rutemba, Centre Médical Rutemba, na katika siku ya leo kabisa utakwenda kujua mengi kuhusu centre hiyo. Usitoke tu kando ya TV yako kwa sababu ni mengi ambayo yatakao kujia katika siku ya leo. Basi ambatana nami ili nipate kukuonesha vitu tofauti katika hii hospitali. Wapenzi watazamaji wangu wa Ngochi TV, kama vile nilivyotaka kuambia kuwa ukiambatana nami utapata kujua mengi. Na hii hapa ambayo umeshaiona hapa ni salle d'accueil, yani ni salle ya mapokezi ya wagonjwa, yani watu tofauti wote kabisa wao wanakuja wanaingilia hapa, ndio mwanzo ya hospitali hii. Na kama vile mnavyoona kabisa hii hapa mnayoona ni salle d'attente. Yaani inaweza kuwa umekuwa na mapatano na daktari au mganga tofauti au wagonjwa tofauti, unaweza kuja kabisa ukamsubiria katika hii eneo hapa unayoiona. Ambatana tu nami kwa sababu kila kitu leo kitakwenda kuisha, utakwenda kuona mambo mengi sana. Na hii hapa ambayo mnayoiona ni pediatrie, yani ya watoto, watoto wadogo, wachanga, wote kabisa wanapatikana sehemu hizi. Ila kabisa katika siku ya leo naona kuwa faktiki zimekuwa ni nyingi sana, wagonjwa wote wameendaenda na wengine wanakuja kutunziwa afu na warudi nyumbani. Ambatana nami kabisa utajua mengi zaidi kupitia haya yote. Na hii hapa ambao unayoiona kabisa ni sali ya wanaume. Ni wanaume ndio kabisa wanapatikana hii eneo. Ni sale ya wanaume wote, wa baba, vijana wote wanakuwa wanajikuta katika hili sale hapa. Na huku ambako tunapoelekea tena inakuwa ni sale ya wamama, salle d'accouchement kwa wale wazazi wote ni hapa. Na kuna vingine vitanda ambavyo viko hapo kwa sababu ni vitanda tofauti. Watu wanaweza kujiuliza kuwa mbona ni vitanda vitatu, ila kabisa ni vitanda vingi sana. Hichi hapa huwa kunakuwa gisi wanavishimamisha, ningekuonesha ila utakwenda kuona ambacho kimeshaisha. Watu wakiwa wengi wanakamata hivyo kabisa, wanavitia afu wanatia na matela, inakuwa vinakuwa na matela yao. Ni vitu vya ambavyo vimetokea huko Amerika. Na humu kabisa hii inakuwa ni toilet. Wana toilet nzuri sana. Ndio hii hapa ya wazazi, yani ni ya wazazi, na kunakuwa nafasi kabisa ya kuoshea mikono, kunawa macho kama vile mnavyoona wenyewe. Na huku ambako tunapoelekea donc ni salle d'op. Salle d'op kabisa kama vile mnavyoona, eneo ni kubwa sana, ni kubwa sana kabisa. Wanakuja kuita watu wote ambao wanakuwa wanajeruhiwa na magonjwa tofauti ya kufanyia operation. Na hapa kunakuwa kuna kitanda kama vile mnavyoona, ndio hichi hapa. Kitanda ndio hichi hapa kabisa. Yani kila kitu kiko sawa. Nimekwambia tu ambatana nami kabisa, usitoke kando kwa sababu bado ndo tunakwenda kumalizia malizia huko. Na huku ambako tunapoelekea kama vile mnavyoona hapa ndipo kunakuwa laborantine anapatikana katika huu mlango, ila kwa sasa ametoka kidogo kwa sababu kuna vitu ambavyo anapima pima, hataki usumbufu, yani ana mtu ndani, ila usiogope, nitakwenda kukuonesha baadaye. Na huku ambako mnapopaona hii inakuwa ni toilet, ni toilet ya waganga, ni toilet ya waganga. Mnakuwa mna maji kabisa. Toilet zao ni nzuri sana kama vile mnavyoona, hamna uchafu kwa sababu hata na wafanyakazi wa kusafisha safisha vitu wanakuwa wapo deja disponible. Kama vile mnavyoona sasa hapa kunakuwa na sale ya mkuu, sale ya mkuu. Ila kwa sasa ana watu ambao wanahudumia hudumia huko, ila kabisa sekunde tu moja nitakwenda kukuonesha humu ndani mnakuwa mna eneo gani, mnakuwa mnafanana vipi, mna kipi, utakwenda kujua mengi kabisa kupitia sale hii. Usiogope kwa sababu huko nami Cecile Kandolo utakwenda kujua mengi zaidi.
Na huku ambako ninapoelekea kabisa inakuwa ni salle ya DN. Salle ya DN hii hapa, kama vile mnavyoona kabisa, kila kitu ni kizuri sana. Kunakuwa kuna madawa tofauti hizi hapa, kama vile unavyoona, kila kitu kiko fresh kabisa, kila kitu kipo tayari kuhusu wagonjwa wote. Wanaambia tu kabisa mkaribie, msiogopi, kwa sababu bei ni bei rahisi sana, kwa sababu ya kuelimisha na kutunza wagonjwa wote ambao wanapatikana tarafani Uvira na mji zingine tofauti tofauti. Na huko ambako ninapoelekea kunakuwa ni salle de technique, kunakuwa kuna vitu mablouse medicale za wagonjwa, za waganga, na kunakuwa kuna mamistikiara, yani kila kitu kabisa kipo safi sana kama vile mnavyoona kabisa. Hata rideau zenyewe ni rideau za kisasa, hamjawahi kuziona, ila kwa sababu ila leo mmepata na neema ya kuiona. Kwa hivyo bisa siku ya leo nimekwambia mambo ni mazuri sana, ni mazuri sana kabisa. Hii Centre Médical Rutemba ni centre ambayo kabisa ni nzuri sana, wanaalika watu wote kuja kuhudhuria. Usikose, wamama, wa baba, watoto, wazee, wanaalika watu wote mkaribie, kwa sababu bei ni bei nafuu na wanatunza mbele. Yani mgonjwa akipona ndio wanakutolea facture. Yani wao hawajalishi eti matunzo kwanza, eti hela kwanza, kumrazi, eti hela kwanza, hapana, bali wanaomba kwanza mgonjwa apate kupona ndipo wapate kumtolea facture, na facture yenyewe itakuwa ni ya bei nafuu sana. Asante. Jambo dada, unaitwa nani?
Jambo sana. Maua.
Tumekuona kabisa hapa kwenye hii Centre Médical Rutemba, wewe ni kama vile nani?
Mgonjwa.
Ulikuwa unaumwa nini?
Malaria na tifoidi.
Na kipindi umekujaga kwa mara yako ya kwanza ulikuwa katika hali gani?
Nilikuwa mweta mbaya.
Itamba kama vile je, ulikuwa unajitambua au?
Ndio nilikuwa najitambua, ndio nikia mipeke.
Na ni kwa sababu gani umependelea kuja katika hii hospitali? Kwa sababu ni nyuma sana.
Ni mbali huku. Nilipapenda juu biko na accueillir mzuri, matunzo ni ya sawa.
Kama vile matunzo gani na matunzo gani?
Matunzo iko hapa. Service zote ziko. Kuko watoto, kwa watu wazima, matunzo iko tu sawa.
Na kwa sasa umeshajisikiaje?
Nakuwa bien juu leo walinipatia sortie na ndatoka.
Na malipo huwa wanakuwa na bei kali au ni bei rahisi sana?
Ni kawaida tu.
Kama vile hospitali zote au kuna tofauti?
Tofauti itakuwa. Iko tu.
Kama vile tofauti gani?
Kuma prix seloko na magonjwa ndio nafatanaka na maprix. Ndio zinaambia mweba na mopere na mimi tutakuwa vimoya hapana.
Na umesema kuwa umekuwa unaumwa malaria na fievre typhoide. Na umesema kuwa kabisa umeona kuwa matunzo yao ni matunzo mazuri sana. Je, na waganga hapa huwa wanakuwa na waganga wazuri au wadaktari wazuri?
Ndio waganga biko wazuri na wadaktari ni wazuri.
Je, umewahi kufanya consultation
Ndio nilifanya consultation.
na wakakupokea vizuri sana?
Yeah.
Na kwa mwisho wewe unaweza kaambia kipi wale watu ambao wanasema kuwa huku Koraza ni mbali hawawezi wakakuja huku? Unaweza kuwaambia kipi?
Kuhusu umbali, kufatana na mtu kwanza yeye peke. Ona sasa vile ukishakuwa huko. Mimi kwa kunyumba kwa jua watu kia niangalia biko na kia juu ya umbali nini, lakini ni kujitolea tu. Ukishapenda upate matunzo bora, unaweza kuwa.
Unaweza kutuambia kuwa kabisa nyumbani ni wapi?
Msongo.
Unasema yani umetoka Songo na ukaja huku Koraza waje wakutunze kwa sababu matibabu mazuri.
Kusongo. Ndio.
Na kwa mwisho naambia kipi watu?
Kuhusu watu naambia wakaribie tu Rutemba, ni kujitolea kufika huku, matunzo ni bora, baganga biko sawa, hakuna bei. Na kama ni hiyo transport kishatoka vile na kuko ambulance hapa Rutemba na kupeleka mpaka nyumbani.
Asante sana.
Asante pia.